Mheshimiwa Zuwena, jiandae Mheshimiwa Kimei.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Ni lini kituo cha afya cha Tarakea kitaboreshwa ili kiweze kutoa huduma ya upasuaji?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue hoja ya Mheshimiwa mbunge, amefuatilia mara kadhaa, na sisi kama serikali kazi yetu ni kupokea maoni na ushauri wa Mheshimiwa wabunge kwa ajili ya kwenda kutengeneza mipango na bajeti kwa ajili ya ukarabati. Kwa kituo cha afya cha Tarakea tumekichukua Mheshimiwa mbunge, tutakiwekewa mpango kwa ajili ya ukarabati.
Mheshimiwa Dr. Kimei.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, je, kati ya hivi vituo vikongwe vya afya 200 ambavyo umetaja kwamba viko kwenye mchakato wa kukarabatiwa, je, unaweza ukanihakikishia kwamba kituo cha Mwika Msae kiko katika hivi 200?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, vituo vya afya 202 vilifanyiwa tathmini ya kuonekana ni vituo chakavu zaidi. Sasa kwa sababu Mheshimiwa mbunge Dr. Kimei angependa kujua kama Mwika imo, naomba baada ya kipindi hiki cha maswali na majibu nirudi kwenye records zetu na nitakufuata hapo Mheshimiwa nikupe kama ipo ili tuweze kuna hatua nyingine.
Mheshimiwa Tarimba. Mheshimiwa Tarimba.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika, ofisi ya mbunge wa jimbo la Kinondoni imetumia takriban fedha za mfuko wa jimbo shilingi milioni 129 kujenga kituo cha mionzi x-rays pamoja na ultrasound. Je, serikali imeweza kutupatia vifaa kupitia halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na kituo kile kinafanya kazi. Serikali iko tayari kupokea pongezi za wananchi wa Kinondoni kwa msaada mkubwa waliotupatia juu ya vifaa vile, na sasa kituo kile kinawasaidia wananchi wa jimbo la Kinondoni.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Tarimba kwa kutoa fedha hizo milioni 129 kujenga jengo la mionzi katika vituo vyake katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Na pongezi hizo tunazipokea na zimwendee Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapenzi yake makubwa kwa wananchi, na ndio maana huduma za afya zinaendelea kuimarika Kinondoni na kote nchini. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea.